Huna akiba, hujaweka akiba, eh? Hujaachia kitu ambacho huyu mtu atakuona nacho kwamba ni cha pekee kwako. Ukishampa mapenzi tayari, basi ana uwezo wa kukurank na kukuthaminisha kwamba je, huyu mtu mimi kwangu ndo aina ya mtu ambaye nilimtaka. Maybe anaweza akakuona kwa vitendo vidogo vya mwanzoni ambavyo ulimfanyia, akaona kabisa kwamba no, this is not just a woman I need, eh? Haya. Kitu cha pili imekuwa ni ile hali ya kuwa na matarajio makubwa kwa huyu mwenza ambaye unakuwa bado hujamsoma vizuri. Baada tu ya kuwa umekutana naye, umevutiwa naye kwa muonekano wa kawaida, maybe the way anavyozungumza au kipato chake, maadili yake, yale ya juu, unaamua kuweza kuridhika na kusema kwamba ya nimekutana na mtu sahihi, pasipo na kuweza kumsoma, kumfahamu zile tabia zake za ndani za asili ambazo amezificha, ambazo maybe ungetumia muda wako vizuri kuweza kumsoma, huenda ungefanya maamuzi yaliyo bora na maamuzi sahihi. Lakini kosa la tatu ambalo watu wamekuwa wakilifanya ni kujifanya mtu usiye yeye. Hilo ni kosa kubwa sana la tatu ambalo watu wanalifanya. Kosa lingine ambalo watu wamekuwa wakilifanya ni ile hali au tabia ya kuweza